Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV, nikaribishe basi hapa uweze kufahamu yale ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hapa jijini Tanga. Na siku hii ya leo mimi Chris Kiondo kutoka Thinkers TV nipo tayari kuweza kusogezea habari hii ambayo imetokea hapa jijini Tanga. Na habari hii inahusu vikundi zaidi ya 38 kutoka hapa jijini Tanga wameweza kupatiwa mkopo wa takriban shilingi milioni 228 na laki tano toka halmashauri. Na tukio hilo pia limeweza kuhudhuriwa na kaimu mkurugenzi wa jiji la Tanga Paul Kisaka. Lakini pia kabla ya vikundi hivyo kuweza kupewa mkopo huo, waliweza kupata semina mbalimbali kwa jinsi ambavyo wanaweza kusimamia mkopo huo pamoja na kufanya marejesho.
Siku ya leo tulikuwa na mafunzo ya kuwajengea uwezo wana vikundi ikihusisha vijana, wanawake pamoja na walemavu. Hii ni mafunzo kwa ajili ya kupata ile 10% ya makusanyo ya halmashauri, makusanyo ndani ya halmashauri. Na kwa ajili ya Tanga kwa jumla kwa mwaka wa fedha mwaka 2021 tumejipanga kutoa milioni 1,225,000 kwa ajili ya kuwapatia vikundi hivi. Bilioni 1,225,000 sio hela ndogo, ni hela nyingi. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tumeanza sasa hivi wa vikundi zaidi ya 38 vitapatiwa mkopo, na siku ya leo wamekuja kwa ajili ya kupatiwa mafunzo ya kujengewa uwezo wa namna nzuri wa kuzitumia fedha hizo watakazozipata kwa ajili ya kujiongezea kipato cha familia na kaya na mtu mmoja mmoja, lakini pia waweze kurejesha mkopo ili hatimaye watu wengine waweze kukopa. Kwa hiyo leo tumekuja na wadau mbalimbali pamoja na vikundi hivi ambavyo viko hapa vya walemavu, vijana na wanawake. Wako wadau wa kutoka shirika benki ya NMB ambao pia watatoa mada katika semina hii ya leo. Na baada ya mafunzo kukamilika, basi vikundi hivi vitaingia mikataba, watasaini mikataba ya kupata mikopo hii. Na tukumbuke mikopo hii inawalenga wakina mama, vijana pamoja na walemavu. Na mikopo hii inatolewa kama mnavyofahamu kwamba ni asilimia 10 ambayo wanapewa vijana na wakina mama pamoja na walemavu, na wanarejesha fedha kama zilivyo, hakuna riba. Ni fedha ambayo serikali imeamua kuchochea uchumi kupitia makundi haya maalum ambayo yametengwa. Kwa hiyo kwa kuanzia kwa robo ya kwanza tulishula kidogo, lakini sasa watapata shilingi milioni 225,500,000. Kwa hiyo hizo watapewa wakati wowote kwa zaidi baada ya kukamilisha zile taratibu za kusaini mikataba ili waweze kukabidhiwa na hatimaye waweze kuanzisha shughuli zao.
Leo hii tumetoa mikopo kwenye vikundi 38 katika mgawanyiko ufuatao. Vikundi vya wanawake viko 27, vikundi vya vijana viko 7 na vikundi vya watu wenye ulemavu viko 2. Na jumla vikundi hivi vyote kwa pamoja vimepata shilingi milioni 228 na laki tano. Wanawake wamepata milioni 167, vijana wamepata milioni 48 na watu wenye ulemavu kwa sababu ni vikundi vichache ni viwili vimepata milioni 13 na laki tano. Kwa ujumla inafanya shilingi milioni 228 na laki tano. Na kabla ya kutoa mikopo hii, sisi kama idara tumejipanga kuanza kwa kutoa mafunzo. Na leo tumetoa mafunzo mbalimbali, kwanza ikiwepo uwekaji wa akiba, lakini kuna mafunzo ya utunzaji wa kumbukumbu, kuna mafunzo ya ujasiriamali, lakini pia tunakumbuka na masuala ya ukimwi. Kwani bila kufanya vizuri ukimwi unaweza ukatumaliza au kumaliza vikundi vyetu na hatimaye vikashindwa kurejesha zile fedha. Na kama idara sasa tumejipanga, vikundi vinavyoomba ni vingi, lakini mwisho wa siku kuna vigezo ambavyo tunaviangalia na hatimaye vikundi viweze kupata mkopo. Kwanza kikundi lazima kiwe kimesajiliwa, kiwe na katiba yake, lakini pia kiwe kina shughuli ya pamoja ambayo wanafanya kama kikundi, iwe rahisi kufuatilia, lakini pia lazima kionyeshe mchanganuo wa ule mkopo wanaoomba ili tuangalie mchanganuo kama unaendana na kile ambacho wanakiomba. Lakini pia lazima wawe na bank statement ili tuweze kuangalia kama kile kikundi benki yake bado inafanya kazi vizuri. Lakini pia lengo kubwa tunataka wawe na angalau na kiasi ambacho wanacho kwenye akaunti ya benki. Na vikundi hivi vinatoka katika kata tofauti tofauti. Na kama mnavyojua jiji la Tanga tuna kata 27, lakini kwa leo tumetoa katika kata 22.
Wanawake kwa kiasi kikubwa tunasema tunawapongeza kwa sababu ni wakopaji wazuri, lakini pia hata kwenye kurejesha ni warejeshaji wazuri. Na tukisema hivyo ni kwa sababu asilimia kubwa ya vikundi vyao, kwanza hata kwenye upatiliaji wa taratibu za upataji wa mikopo, kina mama wako vizuri, wanafuata taratibu. Of course ukiwaelekeza wanajua, yani wana subra, yani kina mama ukielekeza cha kufanya wanafanya, lakini ni tofauti na makundi mengine kwa sababu yani wanataka mkopo pale pale, yani hawana kusubiri. Kwa hiyo faida ambazo tunasema kina mama wako vizuri, ni wachache ambao tunaweza kusema kwamba wanachelewesha marejesho, wana changamoto, lakini asilimia kubwa wana miradi Ipo na ndio maana unaona hata kwenye utoaji wetu wa mikopo vikundi vya kina mama ni vingi kuliko ukikompea na vya vijana au vya walemavu.
Vijana wamekuwa kwanza ni waoga wa kupata mikopo, lakini pia vijana tabia yao kubwa hawapendi kusubiri, wanataka ni vitu vya haraka. Akija leo akiomba mkopo anataka kesho apate. Lakini sote tunafahamu taratibu za kifedha huwa zinaenda hatua kwa hatua. Ndio maana unaona sasa vijana wanakuwa wako nyuma, wakina mama wanawatangulia. Lakini sasa sisi kama jiji tunafanya mchakato sasa wa kuendelea kuwaelimisha siku hadi siku, kwa sababu tunasema elimu is a process, ni mchakato, sio siku moja. Kwa hiyo tunaamini baada ya miaka kadhaa nao vijana watakuwa level kama wanawake.
Kwanza nitoe shukurani kwa ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mikopo mkoa wa Tanga. Dhana hiyo ipo kwa watu wengi kwamba mikopo haitolewi kwa walemavu, lakini mimi na appreciate na kubali kwamba mikopo inatolewa, ila kinachotakiwa ni uaminifu na kuwa unatenda kazi kweli. Lazima uwe na kazi ambayo unaifanya ambayo akija kukukagua ataiona. Dhana ya kusema kwamba walemavu hawapewi mikopo sio ya kweli, maana mimi ni mlemavu sioni, lakini nimefuatilia taratibu na vigezo kama vimekamilika, na leo hii nimekuja kwenye semina kwa ajili ya kupata mkopo.
Kwa majina naitwa Asha M. Kitongoroto, ni mwenyekiti wa kikundi cha Kwitukila Women Group kilichoko Mikanjuni Mabawa. Sisi huu ni mkopo wetu wa pili. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na mkurugenzi wetu wa jiji na afisa maendeleo wa jiji, tunawashukuru sana kutupatia mikopo hii. Tulikopeshwa tukarejesha kwa wakati na tumeona manufaa yake pale ambapo tulikuwa tumepanda kidogo. Kwa hiyo tuna imani kuwa tutazidi kupanda kwa nguvu za Allah na uwezo wao wao na pia kutusaidia. Nawapa shukurani nyingi sana wakina mama wanaweza.
Kiukweli hivi vitu ni halisia kwamba serikali hakuna janja janja, na kila siku itwayo leo tunapoangalia katika taarifa za habari tunaona wa maafisa mbalimbali wa maendeleo ya jamii pamoja na serikali kuu inatuhamasisha kwamba vijana tusikae mahala pamoja kwa ajili tu ya kupiga stori ambazo hazina kichwa wala miguu, kuambukizana ile dhana ya kuona kwamba hiki kitu ni dhanifu, lakini kwamba hiki kitu ni halisia. Na mimi ni mmoja wapo kati ya hao vijana ambao nimenufaika.